Sana katika kuhakikisha wananchi wetu wanapata uelewa wa kutosha, lakini wanayaona manufaa ya moja kwa moja ya hifadhi yetu. Niombe miradi hiyo irudi na irudi kwa kasi sana. Mheshimiwa Mwenyekiti, jambo lingine ambalo na penyewe lina changamoto, na niseme tu wazi ndani ya bunge lako tukufu, mimi kama mbunge wa jimbo la Serengeti ninapokuwa ninasafiri kama nitapita njia ya Seronera, Mheshimiwa Mwenyekiti, huwa sipeperushi bendera. Na kinachonisababisha nisipeperushe bendera sio sipendi, ni kwa sababu Mheshimiwa Mwenyekiti, hali ya barabara zilizoko hifadhini ni hali ambayo ni mbovu na ya aibu kiasi kwamba ni kitendo cha kawaida kabisa kukuta uko barabarani unawahi usafiri ukakuta kuna gari ambayo pengine ina mtalii au pengine ya mwananchi mwingine akiwa kwenye shughuli zake imeharibika pale, na wewe kama kiongozi huwezi ukapita kana kwamba huoni ni nini kinaendelea pale. Lakini sasa ni mara ngapi tutaishi maisha hayo? Ni kwa nini iwe hivyo? Hifadhi hii katika Wizara yetu ya Maliasili na Utalii, sisi Serengeti tunachangia zaidi ya 50% ya mapato yote. Ni kwa nini mtuachie barabara kuwa za aina ile? Ni kwa nini barabara zifanane na namna ile? Lakini barabara hizo baadhi ya watalii wanapokuja kwetu hawarudi. Kwa sababu gani? Barabara zile zina riski maisha yao, na tumeona tukio baya kabisa hivi karibuni, tumejikuta baadhi ya magari yakisombwa na ni magari ya watalii wetu. Kwa hiyo nimwombe Mheshimiwa Waziri, pamoja na mema na mazuri yote ambayo ameyapanga, tafadhali jambo hili lisijitokeze. Najua kwenye ripoti yao nimesikia wakiongelea kwamba ni imetokana na mvua. Hapana Mheshimiwa Mwenyekiti, pamoja na mvua, lakini jambo hili, hali hii ya barabara hizi imekuwa ni ya muda mrefu, imekuwa ni ya muda mrefu kabisa. Kwa hiyo niombe hiyo lichukuliwe kwa uzito wake, kwa umaalum na kwa msingi wake. Na nipongeze hela ya emergency ambayo imetolewa ambayo ni takriban bilioni 8.1, lakini naomba iongezwe kwa sababu haiendani na uhitaji. Ukizingatia barabara zenyewe, bado tuna madaraja yanayohitaji kuunganishwa, bado tuna barabara ambazo tunahitaji ziinuliwe. Kwa hiyo niombe paangaliwe kwa umakini mkubwa sana. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa kumalizia niombe pia ni Mheshimiwa Waziri atusaidie na pengine anapokuja kupitishiwa bajeti yake atufafanulie wazi. Kumekuwa na hii changamoto ya magugu vamizi ambapo kwa kule kwetu sisi Ukuriani tunayaita machabongo, lakini nimeambiwa kwa jina la kitaalamu yanaitwa Chromelaena odorata. Mheshimiwa Mwenyekiti, haya magugu vamizi sambamba na kwamba tunapambana kama wanaserengeti kuhakikisha wananchi wetu wanapata malisho katika maeneo yetu ya makazi, lakini magugu haya yamekuwa yanaenda moja kwa moja kushambulia malisho yetu na kutengeneza vichaka vya